Ichung'wah, utakuwa kwa hatari.
Will no longer hold that position.
Watu wako wataimba.
I have everything what it takes the speaker to be the majority leader of this house.
I've put my chest forward to defend the rights of all members of parliament as their leader.
And as Azimio, we are going to take further action until you stop.
Tolewa kwa WhatsApp group.
Oh my God.
Sikuwa najua.
Hey, Raila sasa ndio wako bedroom State House.
Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea.
Akaulizia mama, unapika mboga gani? Mama akasema, leo nimeunda misheveve.
Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very important.
Nilitaka salad.
Na wameshikana na viongozi wachache wajinga.
Yeye ndiye aliharibu. Anakuja anachukua vijana hapa, anaweka kwa ndege na wasanya, oh, harambee, endeni hapa, sijui fanya wewe ndio utakuwa president, wewe ndio utakuwa running mate, oh, wacha nikuweke kwa ndege ya rais, oh, hii ndege itakuwa yako. Sema wewe ndio utakuwa rais, wewe ndio utakuwa deputy president, oh, sijui wewe nini nini nini. Uliona walikuwa wanazunguka na ndege na pesa na magunia.
Kiongozi wa ukabila ni kiongozi nini? Ni kiongozi mjinga.
Si tuachane na mambo ya uchaguzi, tuite wazee ya nyumba kumi wagawe viti.
How unpatriotic can you be as Kenya?
Is live streaming.
Ichung'wah anakwenda huko, ametusumbua sana huyu mtu huyu, ametusumbua sana. Akwenda akae huko pia, akae huko. Ah, kaa huko wewe Ichung'wah, usikie.
Recording himself from his seat at the back.
Honorable Salasya, is that correct?
Wanyama shini shivi. Hapa mambo imechemuka na hatutaki mchezo, hata kama si mambo ya nini, tunataka kuonyesha Ichung'wah wewe you are nobody. Na nimekaa kwa kona hapa, kazi yangu ni kutoa sauti. Nikitoa hapa hakuna speaker hata viona. Kazi yangu ni kushout. Kushout na kutoa sauti. Nimekaa kwa kona nikipiga nduru. Ewe Orie, uko poa Mheshimiwa Maungu? Nimekaa hapa kwa kona, kazi yangu ni kupiga kelele. Leo tuko hapa, Ichung'wah anakwenda huko, ametusumbua sana huyu mtu huyu, ametusumbua sana. Akwenda akae huko pia, akae huko. Ah, kaa huko wewe.
A few moments later.
Is live streaming
the proceedings of the
House, recording himself from his seat at the back.
Honorable Salasya, is that correct?
Maybe, Speaker, maybe I'll have to confirm with what he's talking about.
And saying very unpalatable things on live media. Now, request that you ask him to even delete those things and apologize to the House.
Were you streaming the proceedings live and making comments along the way? Comments that your colleagues are saying are unpalatable.
Maybe I apologize. But Mr. Speaker, also, as we people...
Order, Honorable Salasya. And the Bible says the greatest word in human relations is one word called sorry.
Okay, Mr. Speaker, I apologize and withdraw and delete.
Atashika laini. Najua ni kijana mzuri, eh? Msione na mnyorosha tu kidogo ndio ajue.
Ichung'wah, utakuwa kwa hatari. Na utakibishwa na government. Na hakuna atakuhurumia. Kwanza watu wako wataimba.
Si ulikuwa unasema, oh, sijui tupige siasa national, we don't need to talk about local politics. Your own people are celebrating.
Kimani Ichung'wah, listen to me. Yes. Sai unaonekana kama you are the best, you are the best. I'm telling you this. Shimo lako limechimbwa.
Kenya Kwanza Coalition is the majority party.
Hiyo ni uongo.
Hata mimi nimestuka.
And the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party.
But what took us to court, we wanted to know, because when we arrived here after the election, we arrived here knowing very well that we are the majority party, Mr. Speaker, and we are the numbers. But midway, we ended up losing numbers through your ruling, Mr. Speaker. And that is what took us to court to ascertain whether we are the majority and whether we are the minority. And luckily, the court has made its ruling, albeit late, Mr. Speaker. We expected this ruling much, much earlier than this time, Mr. Speaker. But it is better late than never. The decision arrived, and the decision has said that the Azimio party is the majority party in Parliament, Mr. Speaker.
Order. And I repeat, we have a greater duty to the people of Kenya Than the shenanigans that we want to display here. The mover of the point of order yesterday, Honorable Millie Odhiambo, said,
Mr. Speaker, I therefore humbly request you to step down and mandate Honorable Gladys Boss Shollei to take over in discharging the functions as the Speaker because of your conflict of interest.
A court ruling has only got two decisions, Mr. Speaker. There is no third way about it. One is to obey it, and secondly, if you have any avenue of appeal, you exercise that right of appeal, Mr.
She respects the outcome. She doesn't agree. That is part of fair game in any arena that is judicial or quasi-judicial, like this house. Like I said, we go to court, you lose a case, you don't fight the judge, you don't insult the judge, you say, "Much obliged, my lord, you'll come to fight another day." That is how the law works.
Watasulubisha Gachagua kwa vituko vituko, na wewe ndio controller. Then itafika mahali itageuka, kuna mwingine atakamatwa mahali, then a third round itakuwa ni wewe. Utaangushwa mpaka utaanzia kukimbishwa na makachero. Ichung'wah, listen to me. Unaona kama you are safe, lakini utaanzia kukimbishwa. Na hiyo kachair umekalia, utawekwa chini. Yaani utaamuka asubuhi moja uone gazeti top imechorwa wewe na imewekwa X. Hautakuwa majority leader na utakimbishwa mpaka kwa laini ya CDF, utatoroka.
Because you are radioactive. You cannot help William Ruto politically. You cannot influence even one single vote for him in Western Kenya. Your usefulness was in Mount Kenya. That is where you should have capitalized. That is where you would have swayed boys and girls for William Ruto. Now you cannot. Bye bye, you've been replaced. Na nimeona pia Wetangula anataka kureplaciwa na Gladys Boss Shollei. Hiyo ni checkmate moja noma sana, eh? Baba gets Junet Mohamed as a leader of majority, and William Ruto gets the speaker of with through nani, through anaitwa nani? Boss Shollei. Hiyo sasa ni siasa inachezwa hivyo hivyo. Chukua hii pale, inaitwa game of chess. Kimanongo, go and heal.
Sasa mimi niko hapa kwa Probox yangu nangoja mtu hapa pole pole tu. Na sasa ndio nimepata opportunity ya kupitia a few videos of what happened in Isiolo. Nyinyi ni wa serious. Isiolo nyinyi mmesema fear is an illusion. Yaani kabisa kabisa, kabisa kabisa unaona president ndiye huyu anauliza watu wa Isiolo, "Uongo? Niseme nisiseme? Uongo?" Na mimi nataka niseme, usiseme. Yaani kuna mtu amemwambia, "Wewe si wewe ndio umetuuliza kama useme usiseme, sisi tunaona usiseme." Isiolo. Sasa mimi, unajua mimi ni mtu wa maswali. Mimi napenda tu kujua. Mimi nataka kujua kama result ya hiyo behavior ni kushika watu na kuwarusha ndani. Kama sasa hivi tunaambiwa watu wameshikwa na wakarushwa ndani wengi sana. Of course, after wametrackiwa ni wagani walikuwa hapo hivyo through triangulation. Swali yangu ni moja. Na hii swali pia serikali inafaa ijiulize sana. Hii swali mnafaa tu mketi mfikirie. What do you think is the result? What do you think is going to be the result of nyinyi kushika watu kwa sababu wameheckle press? What do you think is going to be the result? Wewe mketi tu mjiulize pole pole, kwa sababu mnaweza dhani hiyo ni solution. Mnaweza dhani hiyo ni solution. Lakini mketi tu pole pole, mpitie tu critically, bila hasira na kiburi, mfikirie, mjiulize, tukienda sasa hiyo ni Isiolo. Tutoke sasa Isiolo, tuende Garbatula, ama tuende Meru, ama tuende tu mahali pengine. What is going to be the result after the youth have known that after mmehekoliwa Isiolo, mlianza kushika watu? Mnaona kama results itakuwa nini? Mfikirie tu, mniambie kama nyinyi mnaona, do you feel like hao watu wako na uoga? Wewe unaona ni kama kuwashika itawaweka uoga? Kama unataka kujua result ya hiyo kitu, rudini Isiolo tena. Sasa muende. Endeni mweke ingine sasa after mmeshika hao. Sasa muende mweke ingine. Muende tena muulize watu wa Isiolo, niseme nisiseme? Alafu mngoje msikie jibu. Mngoje msikie jibu. After mmewashika wote mkawafunga. Sasa muende tena. Sasa, hey. Aki mimi na feel ni kama naweza kuwa advisor mzuri wa hii serikali, lakini ni sawa tu. Ni sawa.
Nyi endeleeni kujiadvise. Mwenye no advice endelee kuadvise. Kama nyinyi mnaona solution ni kukamata wao, kama nyinyi kamateni, kamata wao.